Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baby, we are hopping in a range, baby. Where is her key? Jamani, this is so beautiful. Wait, what?
Hey.
How do you do what?
Kuna nini?
Kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi. Na bado ongea na press conference nieleze jinsi gani ambavyo nampenda.
Kesho saa ngapi tunakutana tena hapa kwa ajili ya press conferences?
Saa 2 asubuhi. Kwa ajili niwaeleze maybe sio kwenye bango. How do I open this roof, whatever it is?
Eh bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling man? It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa ambayo inaingia kwenye trend sasa hivi kwa ukali wa hali ya juu ni kuhusiana na Hamisa Mobetto kuweza kupewa zawadi ya gari. Hii ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo watu wengi wameweza kutoa kwa ya moyoni, na miongoni mwa watu ambao wameweza kufunguka mengine makubwa basi ni Malkia Karen ambaye aliweza kusema kwamba yeye bado ni bikra kipindi fulani, lakini pia akisema kuhusiana na masuala ya mtoto, baba yake aliweza kupandikiza mbegu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alidai kwamba hana baba wa mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa story kubwa baada ya Hamisa Mobetto kuweza kupewa gari, hatimaye inasemekana basi Malkia Karen ameweza kukanyaga waya kutokana na jinsi ambavyo mashabiki wameweza kumshambulia. Nitakwambia nini ambacho mashabiki wamesema, lakini zaidi ni kwamba Hamisa Mobetto ameweza kupewa zawadi ya gari na mpenzi wake, Range Rover fulani hivi kama ile ambayo tumeweza kuona Harmonize aliweza kumpa Kajala. By the way, hii ikawa ni story ambayo watu wengi nimeweza kuona wakitoa komenti zao huko chini, lakini pia Hamisa Mobetto amekuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kuacha komenti yake, na miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvisema ni kwamba hakuna basi mshikaji ambaye anaweza kawa kama mshikaji ambaye yuko naye ambaye anaweza kumpa zawadi na vitu kama hivyo. Ukiangalia gari ina special plate number kabisa imeandikwa Mobetto, lakini pia Hamisa Mobetto hakuishia kusema hayo tu, aliweza kuendelea na kusema kwamba kwa upande wa pili anamshukuru sana mshikaji kwa sababu haezi kusema anahitaji nini kutoka kwa mshikaji zaidi ya kwamba uwepo wa huyo mshikaji ni wa muhimu sana kwenye maisha yake, kwa sababu hajawahi kupendwa kwa namna ambavyo huyu mshikaji ameweza kumpenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ikaonekana ni kama vile ameweza kutupa dongo kwenda kwa maex zake. We know kwamba kuhusiana na miongoni mwa maex wa mtu mzima bibi Hamisa Mobetto ni mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo tunafahamu juzi walikuwa wanaweza kumuongelea kuhusiana na Diamond kutokuonyesha ushirikiano kwenye swala la birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na yeye. Kwa hiyo ikaonekana kama vile ni dongo basi kwenda kwa mtu mzima Diamond na vitu kama hivyo. Lakini kama haitoshi, huko chini basi down below kwenye comment section comments zilikuwa ni nyingi sana. Na pia Hamisa Mobetto aliweza kusindikiza video hii akiwa anaweza kuimba wimbo wa Jay Melody na kupenda we oh, sisi hivyo na mambo kama hayo. Kwa hiyo akaweza kuimba ngoma ya Jay Melody by the way na kupenda we penzi wangu we na vitu kama hivyo, ikionyesha kwamba anamkubali huyo mshikaji ambaye ameweza kumpa zawadi hizo na mambo kama hayo. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajiuliza maswali ni nani na vitu kama hivyo, wengine wakitoa komenti zao kwa namna tofauti. Miongoni mwa watu ambao wameweza kuacha comment hapa basi ni bibie Malkia Karen. Malkia Karen amekuwa miongoni mwa watu ambao waliacha comment yake kwenye hii post na kusema kwamba da, wengine wamechezewa walahi, yani wanachezewa walahi.
Kwa maana kwamba naye akiwa miongoni mwa hawa watu ambao hawezi kupendwa kama vile ambavyo Hamisa anasema kwamba anapendwa kwa namna moja ama nyingine kwenye mambo kama hayo na vitu kama hivyo. Basi watu wengi wamekuja kucheka kinoma noma chini wakiweza kumjibu Malkia Karen. Mfano huyo panaitwa Koba akawa anasema kwamba Malkia Karen, imba mziki mdogo wangu, Mungu atakupa gari yako isiyokuwa na masimango dada, acha mchongo wa tamaa, kwa nini upewe na mtu sasa kwa mfano. Lakini pia mwingine akawa anacheka kinoma noma, anaitwa Alei Salum, anasema kwamba Malkia Karen, wewe si ulisema kwamba ni bikira na mtoto umepata kwa njia ya kupandikiza, sasa unachezewa na nani? Dokta, tulisema tukupe muda, utataja baba mtoto. Sasa naona kama vile mambo yanajipa slow slow. By the way, ni comment ambayo watu wengi sana wameweza kulike, na nikaweza kuona pia chini kabisa kuna huyu mwingine anasema noma kweli. Mwingine anasema umeanza Malkia Karen, tulia kabisa. Na kuna huyu mwingine anasema sasa wale walai kutoka nao kina Meja Kunta unafikiri wanaweza kukupa nini zaidi ya shisha? Noma kweli, watu wakacheka kinoma noma. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema wacha tujenge bodi kwanza, mambo yatakuwa vizuri. Mwingine anasema Karen, alafu wewe si ulisema kwamba hujai kuonana na mwanaume umezaa kwa kupandikiza? Noma kweli. Huyu mwingine anasema Range Rover kama Kajala na Harmonize. Huyu mwingine anasema ni Range kwa sauti ya Aristote, yani kama vile ambavyo Aristote anaongea. By the way, watu wengi wameweza kuwa wakitoa comment zao kwa namna tofauti na ni kitu ambacho kimeweza kuonekana ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini down below kwenye comment section tuweze kujua unawaza nini kutokana na hizi zawadi ambazo ameweza kupewa Hamisa. Wewe unahisi nani ameweza kumpa basi zawadi hizi? Kwa sababu kuna huyu jamaa ambaye ameweza kuonekana ameleta hapa kama funguo, wengine wakisema ni dereva au ndo ameweza kumpa hii gari, na wengine wakiwa wanadhania basi huenda Bernard Atili ambaye ni photographer wake atakuwa ndo ameweza kumzawadia gari hiyo, kwa sababu imeonekana mwanzoni aliposti kwenye Insta story yake akiwa anaweza kuiendesha gari hiyo na kuandika maneno fulani, ikionekana kwamba anamsurprise Hamisa, ni surprise ambayo Hamisa Mobetto hajui. Kwa hiyo kuna watu wakawa wanajiuliza inakuwaje hapo kwa kuna mawili, huenda labda yeye amekuwa kama mtu ambaye ameenda kudeliver ama ndio hivyo ambavyo imekuwa ni yeye katoa au kuna vitu kama hivyo. Tuachie maoni yako down below kwenye comment section tuweze kuona wangapi wanawaza nini. Lakini hii ni habari kubwa sana ambayo ina trend. Hamisa Mobetto ameweza kuweka wazi kupewa zawadi ya gari aina ya Range na mpenzi wake.
Baby, we are hopping in a Range, baby. Where is her key? Jamani, this is so beautiful. Wait, what?
Wait, I'm a Range Rover.
Hey.
How do I?
How do you do what?
Kuna nini?
Kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi. Naomba naongea na press conference nieleze jinsi gani ambavyo nampenda.
Kesho saa ngapi tunakutana tena hapa kwa ajili ya press conferences?
Saa 2 asubuhi. Kwa ajili niwaeleze maybe sio kuweka kitu kwenye bango. How do I open this roof, whatever it is?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.